Kutokana na kwa sababu mimi ni bondia ambaye kwamba kila muda najiandaa, lakini inakuja baadaye kwamba ukishapata fight ujue kwamba fight imekuja muda gani na unaingia kempu muda gani. Yaani nikizungumzia kempu kuna kujiandaa, unafanya mazoezi na unarudi nyumbani. Alafu na kuna kujiandaa kwamba ukishapata fight hamna tena kurudi nyumbani, umekaa kwa sababu ya mazoezi. Inalingana sasa na fight unakuwa unapata muda gani.
Wewe unapendelea kipi kati ya hivyo? Kufanya mazoezi na kurudi nyumbani?
Mara nyingi sana napendelea kwamba nikipata fight nisiwe narudi nyumbani.
Kuna faida gani inapatikana?
Unajua kwamba ukishaanza kurudi nyumbani unakopa unapata changamoto nyingi. Unapata changamoto nyingi, mara utasikia mara leo kaja huyu, wanakupotezea ratiba za mazoezi. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana unapata fight unakaa nyumbani tu. Kwa hiyo unalikita home tu.
Hivi kwenye kuelekea kwenye fight, vitu gani hasa labda pengine huwaga ni vya muhimu sana bondia anatakiwa afanye?
Kama katika masuala ya kula, masuala ya Mara nyingi sana kwamba cha kwanza bondia kwamba akishaenda karibia kupima, mara nyingi sana kwa sio bondia ambaye anakula vitu vingi, anakopo yupo mara nyingi yupo katika diet.
Vyote. Vyote ni general.
Utakuta labda kocha anakuambia kula hiki au daktari wako anakuambia kula hiki hiki usile kutokana na kumaintain uzito. Ndio mara nyingi sana inakuwaga hivyo. Lakini kwamba ukishamaliza kupima basi daktari anakupangia bwana, pendelea kula hiki, pendelea kula hiki, fanya hivi, fanya hivi mpaka siku ya fight.
Selemani Kidunda ni bondia ambaye amepigana mapambano mengi.
Yes.
Ameshinda mengi, amesuruhu machache, ila amepigwa moja.
Mimi sijapigwa hata pambano moja kwanza.
Hujapigwa hata pambano moja?
Sijapigwa hata pambano moja.
Ile ni skendo tu za watu kuzizuazua baada ya pambano lako.
Taharuki ilizuka kwamba Selemani kapigwa pambano moja.
Mimi sijapigwa hata pambano moja, nimedraw mawili. Sijapigwa hata pambano moja.
Kitu gani ambacho sasa kinafanya Selemani Kidunda kumaintain hapo kutokupigwa hata pambano moja, amekuwa mtu wa kushinda na kusuruhu?
Mimi kutokana na mazoezi. Kwa sababu sehemu kubwa ya yani sehemu kubwa yangu nyingi sana ni sehemu ya mazoezi tu. Kwa sababu nikiamka asubuhi mazoezini, kiwa jioni mazoezini, kwa hiyo ndio maana utakuta mara nyingi nakuja kufanya vizuri.
Pambano la juzi sasa tuzungumzie.
Yes.
It was a good fighting. Ilikuwa ni pambano kubwa sana. Kitu gani hasa kilifanya Selemani Kidunda akatoa suruhu dhidi ya South Africa, na ni kitu ambacho kilikuwa kitarajiwi na watu wengi? Watu wengi tulitarajia Selemani Kidunda atakuwa winner of that fight.
Naweza nikasema kwamba unajua kwamba michezo na kunabadilikana formula, ndio maana utakuta kwamba yule jamaa kufikia raundi ya tatu nilimpiga akaanguka chini, na watu wengi sana walijua kwamba hatuendelea pale. Lakini baadaye tu mwenyewe nilicheza mistake kwamba jamaa alipotea akabadilisha formula ya uchezaji. Kwa hiyo sasa nilikuja kuistukia baadaye sana kwamba jamaa alibadilisha formula ya upigaji kama raundi ya 10 hivi. Basi baadaye watu wakaona iwe draw, lakini kwamba sometime nao inakopo inauma draw, sema ndo basi. Ishatolewa draw, ni maamuzi ya marefa, huwezi ukawapinga na majaji huwezi ukawapinga. Basi tunafikiria kwamba turudiane tena.
Sawa. Baada ya ile fight Kidunda, kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalizungumzwa. Kidunda amepigwa kwa ile fight, ni watu wanajaribu tu kubalance. Tanzania ni kwamba tu tumebalance ile fight. Ulikuwa umepigwa, ni wewe ndio ulikuwa unacheza ile fight. Ni kweli unahisi ulipigwa wewe hata kupewa suluhu umependelewa?
Kwanza cha kwanza naweza nikakwambia kwamba sisi Tanzania tuko vipi? Najua Tanzania wengi sana wakatishaji tamaa. Umeona eh? Alafu Watanzania wengi sana kwamba wakiwa wewe sio, yani wewe sio nanili. Yani kwamba mfano mimi na wewe sio mshabiki wake. Hawezi akakuongelea kitu kizuri hata mara moja. Kwa sababu na mimi siwezi nikapinga majukumu ya majaji. Na mara nyingi wewe ukopo umeangalia sana katika mitandao. Je, jamaa alivyoanguka walikopo na mposti?
Hapana.
Walikopo mposti, lakini baadaye kwamba mimi nilivyokuja kuteleza kwa sababu yake ile hata nanili Azam anarudia kila saa, nimekuja kuteleza nahesabiwa, lakini kwamba watu wanaposti ile kwamba ukishaona vitu kama vile ujue kwamba kabisa huyo ni mpinzani wako. Kwa hiyo mpinzani wako yoyote apendi kufanyaje Maendeleo yako. Sasa hivi tunaangalia kwamba Simba na Yanga, unajua Simba na Yanga sisi wote wa Tanzania, lakini je, unaona shabiki wa Simba sasa hivi Yanga kapangiwa na Mamelodi, je, mshabiki wa Simba si anafurahia kwamba Yanga atoke?
Anafurahi sana sana sana.
Kwa hiyo vitu hivyo sisi wa Tanzania tuna vitu kama hivyo, hatuna ule uzalendo wa asilia kabisa.
Ilikuumiza kiasi gani kuona baadhi ya Watanzania wenzako kabisa wanafurahia wewe kupigwa labda ile kuanguka chini, kuzusha maneno, umependelewa?
Sasa unajua mara nyingi sana ukiwa unafuatilia sana unaweza kukutoa mchezoni au kukatisha tamaa katika mchezo. Kwa sababu nakumbukaga kuna bondia yetu mmoja Mtanzania alienda kupigana Ghana, akashinda kwa KO. Baadaye katika matokeo ya Boxing Record yule Mtanzania kaonyeshwa kwamba kapigwa yeye. Sasa kwa hiyo hapo ndo utakuja kuangalia kwamba wenzetu nchi za zetu wana uzalendo gani. Kwamba kwa hiyo mimi niliona tu ambao kwamba ukiwafuatilizia sana katika mitandao wanaweza kukutoa mchezoni. Sisi tunajua kwamba tunafanya vipi na tutajipanga vipi.
Sawa, hapo hapo picha ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii zilikuwa zinakukata kukatisha tamaa kwa sababu yule Makulusi sijui kitu kama hicho jina alionekana akiwa anatabasamu nini kwamba yeye hajaumia, wewe ulipata damage baadhi usoni, zilikuwa zinakukatisha tamaa kama bondia. Lakini pia uliweza kubahatika kuona maybe post ya Hassan Mwakinyo bondia mwenzako kwamba watu walikuwa wanamuomba kwa mujibu wake kwamba ameomba kwamba kuwa mtetezi kwa yule jamaa kwamba yeye aingie katika fighting ya kwamba yeye pengine ndo anaweza kuleta heshima kwamba watu wamemshindwa baada ya toa kupigwa mbiu kutoa sare. Uliweza ukaona hiyo post, na je zile picha pia zilikukata moto kama bondia mpambanaji ambaye alipambania taifa?
Kwamba mimi cha kwanza napenda kukwambia kwamba mimi najiamini ninachofanya mimi. Mimi napenda kujiamini ninachofanya mimi. Nafuatilizia sana mabondia wanaopigana mimi kutoka nje, bondia gani Mtanzania anawaomba. Kwamba hakuna bondia kwamba yani hiyo ni uasilia ninachokwambia. Angalia mabondia wanaopigana mimi kutoka nao nje, Mtanzania gani kawaomba? Kwamba baadaye unakuja kupata uasilia. Kwa hiyo maana mimi kumfuata mtu sio kaongea nini kafanya nini. Kwangu linakupoka Watanzania wanakuambia inaingia huku inatokezea huku. Ila sema naangalia mwenyewe ninachokifanya kitu gani.
Sawa. Una utofauti wote wewe na Hassan Mwakinyo?
Mimi sio Hassan Mwakinyo, mimi Mtanzania yoyote namjua wewe bondia, sina utofauti nao. Hata na wenyewe ukikaa nao ukiwaambia kwamba una tofauti na mimi, sina kwanza, yani kwamba najua ushamjengea mwenzako chuki au kwamba hatupatani afu sisi wa Tanzania inakuwa sio picha nzuri. Kwa hiyo mimi sina utofauti na bondia yote, hata akiwa uzito wangu tunapigana, sina utofauti. Mimi namuona Mtanzania mwenzangu na anapocheza yeye mimi napiga kelele. Kama unakumbuka kuna mwaka fulani Twa Kiduku alikuwa anacheza Mtwara. Mimi nilikuwa napiga kelele lingoni, cheza hivi fanya hivi. Huo ndio upendo, inabidi mtu Mtanzania aonyeshe hivyo. Sio mimi Mtanzania tena nakopo naonesha chuki kwamba wewe upigwe mimi ni fly. Na upo sio kitu kizuri.
Sawa, baada ya ile fight ulipokea simu tofauti tofauti za mabondia, pengine labda wakikushauri, maana nimekuuliza hiyo ya Mwakinyo kwa sababu baada ya fight yeye aliposti akaona nyinyi nyote pengine labda hamkuwa na hadhi ya kupigana na yule South Africa, labda pengine yeye ndio alikuwa akideserve kupigana na yule South Africa na akawa ameomba yeye apate hiyo fight.
Hayo ni maneno yake, kama mtu kaomba apewe. Mtu kaomba apewe. Hayo ni maneno yake.
Kama mtu kaomba Sawa, kuna kitu cha mwisho labda napenda kumalizia.
apewe.
Watanzania wanasema Selemani Kidunda kwa nini amekuja kwenye fight umri ukiwa ushaenda, kwenye ujana wake alikuwaga wapi?
Hao walikuwa wanifuatilizie. Mimi katika ngumi niko muda mrefu sana. Ila sema katika professional nimeingia mwaka 2019, lakini katika ngumi za amateur niko muda mrefu na mimi ndio nilikuwa mwakilishi wao. Cheza mpaka mashindano ya Olympic sio nini, kwa huko nilimaliza. Lakini pale wenyewe mashabiki wakaniambia bwana utamu bado hujaisha, tunakutaka katika professional. Kwa wameniona na sasa hivi unapata utamu wanafurahia. Au sasa hivi naweza nikakwambia bondia gani alionipiga mimi. Au bondia gani Mtanzania alomaliza na mimi mpaka raundi ya mwisho. Kwa hiyo vitu ambavyo najivunia ndio uasilia uko hivyo.
Unatamani kukutana na Hassan Mwakinyo? Unatamani fight?
Mimi sio nikamtamani bondia au nikakwambia namtamani mtu fulani, mimi siko hivyo. Yani mimi siko hivyo hata kidogo.
Au atakaye na aje.
Au ndo tunasema ile atakaye na aje.
Wewe kumbe unanifuatilia vizuri, mimi ndo niko hivyo sasa. Mimi niko hivyo kwamba sina mambo ya kusema kwamba da bwana si namtaka nani namtaka nani ili iwe nini. Kama promoter kama kaona mwenyewe ataweka bwana, nikiwakutanisha huyu na huyu najua tutatengeneza basi akutanisha, lakini kwanza kumsema namtaka mtu fulani hiyo naona kama itakuwa chuki tu.
Sawa, swali la mwisho kabisa. Na wewe unajisikiaje bondia kutoka Tanzania kama Hassan Mwakinyo anaposema kwamba kwa Tanzania hakuna bondia ambaye ana hadhi ya kufight na yeye?
Hayo kaongea yeye. Kwani nimeongea mimi au kaongea mtu mwingine?
Wewe kama bondia mwenzie pia.
Ndio nakwambia hayo kaongea yeye, sijaongea mimi, hajaongea Mtanzania yoyote. Kwa hiyo katika ubinafsi wako unajiona tu mwenyewe. Basi na mimi naweza nikakwambia kama alivyosema yeye kwamba utakupa kitu gani. Kwamba na mimi sina nini kama kaongea nini?
Hana bondia wa Kitanzania mwenye hadhi ya kupigana na yeye.
Ni the top wa nchi.
Hayo kaongea yeye, hujaongea wewe au mtu mwingine. Kwa hiyo mtu mwenyewe anavyojiona, anavyojisikia kuongea basi ataongea hivyo.
Lakini kwa upande wako unaona iko sawa?
Mimi bondia siwezi nikaona nanili. So siwezi nikafanya chochote hapo.
Au hivi taarabu.
So sorry, kuna kitu nataka kitu sawa cha mwisho. Seleman Kidunda ni mwanajeshi.
Yes.
Tunafahamu hivyo. Clear the air ni kwamba still bado unalitumikia nchi kama mwanajeshi, yani kutoka fighting unaendelea na majukumu ya kuwa mwanajeshi.
Yeah.
Na unavaa gwanda kama kawa.
Kama kawaida. Kama kawaida, kama utamuona askari mwingine wa kijeshi basi na mimi ndo niko hivyo hivyo.
Nilikuwa na mshikaji wangu cameraman wangu, wakati tunaingia hapa tunaona MP wamejaa nini, nikasema
Wale wafanyakazi wenzangu kwa katika mechi kama hizo lazima waje kunisupport.
Sasa akasema South Africa habari anayo huko juu.
Na aliona habari. Aliona.
Sisi tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Thank you.
Poa poa.